Baba, sina mama. Na hata nilivyoingia watu niliowakuta waliniambia sisi ndo baba zako, sisi ndo mama zako. Kwa hiyo anything happen wauni wana stand off. Actually mimi nishaumwa hadi TB bro.
Ukiwa kule South
Yeah, ndani ya Cape Town na wauni wamenistandia fresh hadi nimepona. Nishatolewa maji kwenye mapafu kwa sababu ya baridi na nimepona fresh. Na alostandia ni wauni, muda huo mama yupo nyumbani huko Tanzania.
hajui chochote.
Na hajui chochote, nimekuja kumwambia mwenyewe baada ya kurudi, nimevua shati kuona makovu nikamuelezea ilikuwa 1 2 3. Ya. Nishafungwa mimi ndo nakwambia wewe. Shakadi jela. Unajua je, kutokana mimi sijaingia fungulia mbwa, sisi hatujaingia fungulia mbwa. Sisi tuliingia Sauzi bila pasipoti bila nini.
Maisha ya jela yalikuwaje mzee wangu? Kwa sababu umri wako ni mdogo sana, miaka 25.
Ya, na mapindi yao mimi nilikaa Juvenali. Nikakaa kwa wakubwa na hata mwanangu wenyewe vile vile jela kakaa.
Mzee Joshua.
Yani ipo hivyo, yani kwamba sometime hata wale wanaokomenti sijui nyinyi mnalala nje nyinyi nini, hamna kazi ya kufanya. Umeona bro, umenifuata nyumbani hapa na mwenyewe kwetu ujue. Humu kwetu, yani mimi hapa kipande hichi kwa kifupi hapa mimi kote kwetu kutokana nilivyokulia, mwanangu kaka, habari jamii, mimi nimekulia maisha moja swafi sana. Yani kwa sasa hivi nimejifunza vingi sana, ndio maana kila mtu sasa hivi ananipenda. Lakini before mimi nilikuwa sipendi hadi na watoto.
Kutokana na nini?
Tabia zangu zilikuwa chafu.
Na ulivyoenda South ulibadilika ama ulikuwa unaendeleza?
Mimi nimebadilika baada ya kwenda Sauzi. Mimi nina tabia mbovu. Hizo nimezipigilia sehemu, ila kuna siku nitazionyesha. Lakini mimi nina tabia chafu sana.
Kitu gani kilikufanya ukaenda jela sasa?
South Africa. Kitu kilichonifanya niende jela. Kitu kilichonifanya niende